Mtazamaji wa WEMU Online TV, hii ni madhabahu ya Deliverance Mission Center Segerea, na hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota ataenda kuimba wimbo kabla ya mahubiri yake. Karibu sana katika ibada ya leo.
Aliyeshinda na zaidi ya kushinda.
Kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye? Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Wapi kigelegele na shangwe? Niliishi mimi maisha ya kuteseka, niliishi mimi maisha ya unyonge, niliishi mimi kama fukara nyikani, niliishi mimi kama mtu aliyetengwa, nikitafuta pesa na mali nyingi kwa kutumia ilizi na madawa, kumbe haviwezi fanya mtu pata pesa, kumbe haviwezi fanya mtu kuwa na mali. Nikasema nitaishi nipate wapi salama ya maisha yangu, niwe na uhuru we. Nikasema mimi nitakimbilia wapi niwe na usalama oh.
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Kwake Yesu aliye uzima,
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Yesu mwema, hakuna tena mwingine
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Mungu Baba tumaini.
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Yesu mwema. Siku moja nikaangukia mikononi mwa huyu Yesu aliyenipenda, aliyenibariki, aliyebadilisha maisha yangu milo, akaniita kwa jina langu niwe kama vile atakavyo yeye. Akanipa amani, akanipa mke, akanipa mali, nimsifu yeye. Ndio maana leo nataka nikueleze, unayehangaika na maisha yako, yuko Baba wa kweli, yuko Mwokozi wa kweli, ndiye Yesu. Salama
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
kwake Yesu, ameokoa wengi, makonde anajua, Lugano anajua.
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Yesu wa upendo, namupenda, namupenda sana.
Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye? Salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye?
Yesu wa milele. Chawe Sofa and Timber Supplier, mtumishi wa Bwana akikuokoa hakuachi kama ulivyo, anakupa roho uweze kushinda ya dunia. Akikuokoa hakuachi kama ulivyo, anakupa marafiki watakaokupenda daima. Akikuokoa hakuachi uwe mnyonge, anakupa neema uifanye kazi yake. Akikuokoa anakupa watumishi wakutunze na kulea kama mtoto. Kama yatima atakuwa baba yako, kama una mume atakuwa mume wako, kama una kazi atakupatia kazi njema, kama Mungu wetu mkubwa mama anafanya makubwa yeye. Mungu wetu mkubwa anafanya makubwa yeye. Mungu wetu mkubwa sana anafanya makubwa sana. Mungu wetu mkubwa anafanya makubwa yeye. Mungu wetu muweza sana anafanya makubwa mama. Mungu wetu mkubwa anafanya makubwa yeye. Mungu wetu halinganishi ukubwa wake anafanya makubwa mama.
Baada ya wimbo huo, moja kwa moja karibu sasa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota.
Ulipelekwa chuo cha Biblia, walikuchangia na hela ukapelekwa. Sisi wengine tumekutwa kitaa tu mwanangu. Nganju nganju. Macho mabichi utafikiri tumetoka kupuliza moto wa kuni mbichi. Tukakutana na Yesu wazima wazima. Haleluya. Nilikuwa na afya yote. Haleluya. Kijana kabisa mzuri. Haleluya. Haleluya. Nauza bangi ya Sumbawanga kwa unyenyekevu mkubwa na ikauzika. Kwa hiyo kama hujawahi mchungaji anacheza, uliza huyu ametoka wapi? Kila mtu na historia Mungu alikomtoa. Haleluya. Kucheza ni kipaji, kuimba pia ni kipaji. Kama mchungaji wako hana hicho kipaji, usilazimishe. Mimi naimba mwanangu, hata nikiwa na washirika 800 nitakuwa naimba hivi hivi pastor, ukija kanisani kwangu. Yaani naimba hivi hivi, alafu nacheza hivi hivi. Na hapa nimecheza kwa hekima sana. Maana kuna wengine huko siwajui. Kwa hiyo nimecheza kwa hekima. Najaribu kidogo kuwafurahisha watu kidogo waone na mimi Mroma Roma kidogo. Kumbe wapi? Haleluya. Tutaona Jumatano kama nitacheza hivi. Haleluya. Huenda Jumatano kroki itakatika. Haleluya. Kama kuna mchanga mmoja hapa, hebu apigie Yesu miruzi na kelele na shangwe za furaha. Hivi wanaume mnajua kupiga mruzi? Hebu wanaume nyosha mikono juu. Wangapi wanajua kupiga mruzi? Mimi sipendagi kuona mambo ya Mungu yanaonekana ndio ya kidhaifu, ila mambo ya dunia ndio wanashangilia. Sisi kwa nini hatushangilii mambo yetu? Kiingereza kinashuka peke yake. Kiingereza huwezi kuongea kwa sababu umejaa roho. Lazima usome kwanza ndio Kiingereza kinapita. Haleluya. Hata ujae roho ajae mpaka kufurika, Kiingereza kiitikii mpaka uende shule ndio Kiingereza kinasema hapo ninakubaliana na wewe. Kama mna mchungaji msomi, hebu nione wanaume wakipiga miruzi hapa. Kama wanashangilia goli la mtu fulani hivi, hebu shangilia kwa jina la Yesu, piga miruzi tuone. Hebu simama juu wanaume, tupige miruzi tuone hapo. Tupige miruzi hapo tuone. 1 2 3. Weka kidole kama ni ya kidole, weka kidole. Hata kama una stress zinaondoka. Haleluya. Haleluya. Tumekuja kanisani, hata kama una stress zinaondoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamebarikiwa sasa? Twende moja kwa moja kwenye maneno ya Bwana. Chetu. Saa yetu iko sawa. Maandiko katika kitabu cha Ayubu. Nikupe somo la utangulizi kabla sijaenda kusema kitu ambacho nitaanza nacho kesho na nitakimbiza kuanzia hiyo kesho mpaka Mungu atakaponijalia. Kesho nitakuwa nafundisha maajabu yaliyopo ndani ya utumishi wa Mungu. Unapomtumikia Mungu kuna maajabu yake, na nitaeleza utumishi maana yake nini. Usikose, hata kama unapiga keyboard usikose, hata kama unafagia kanisa usikose. Yaani ukinisikiliza somo nitakalofundisha kesho au wiki yote hiyo, Mungu anaenda kukuchanganua na kukuweka mahali ambapo unaenda kuwa very special. Maajabu yaliyopo kwenye utumishi wa Mungu. Unapotumikia Mungu kuna maajabu Mungu anaweka pale. Mimi leo nahubiri hapa, huenda nisingekuwa mhubiri, lakini nilikuwa mwaminifu na mnyenyekevu sana, hasa kwa mchungaji wangu. Nadhani yule mchungaji alinipa tu mafuta haya ya kuhubiri. I don't think kama nimewahi kuwa na long prayer naomba kwa ajili ya kuwa a minister. Hapana. Lakini nilikuwa mmoja kati ya washirika ambao nilimfanya mchungaji wangu aenjoy kuwa na mimi. Yaani mchungaji wangu mimi nilikuwa super kwake. Nilishia darasa la 7 lakini niliweza kukava vitu vingi sana. Mpaka nilienda kusoma Kiingereza ili mchungaji wangu asikose viongozi wa sifa kanisani.
Maana umeleta ibada ya Kiingereza sasa mimi nimeishia la saba mwanangu. Na unajua tena Tanzania Kiingereza unaweza fika hata chuo, lakini ukiongea Kiingereza ngoma nzito. Kiingereza na unaweza ukashiba sasa hiyo ukiambiwa ongea Kiingereza njaa ikaingia automatically. Nikaenda kusoma ili mchungaji wangu asikose viongozi wa sifa, kwa sababu mimi nilikuwa naweza kukesha najifunza kuimba, kesho tutaimba nini? Natunga nyimbo, tutaimba nyimbo gani kesho? Zile tumeimba na kanisa lile linaimba, mimi nataka tuimbe nyimbo zingine ambazo hazijawahi sikika kwenye kanisa lolote lile. Nilikuwa na praise team moja very powerful. Sasa wameanzisha ibada ya Kiingereza, nikaenda kusoma mwanangu Kiingereza. Nimeishia la saba na shule nilikuwa nakimbia, lakini kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana nikaenda kusoma. Kwa kuna vitu tutaviongea hapo vingi sana. Saizi I'm an international preacher. I can preach in English more than in Nyakyusa, my brother. I don't care about English. I can throw down and up, down and up, down and up. I can do whatever I can do in English more than I can do in Swahili because of what? I dedicated my life to serve God, so that I said, no, I'm going to school so that I may know this language and then I may know how to serve God through this language. Hallelujah. Mimi nimeishia la saba completely. Na nashukuru Mungu Hansi yuko pale, anajua kwamba hawa jamani walikuwa vichwa boga. Unajua wale vichwa boga, vichwa boga. Mbuzi ikipotea unajua tu fulani kaiba. Lakini leo Yesu ni Mwokozi. Leo Yesu ni baraka. Leo Yesu ni uzima. Leo Yesu ni neema. Kama kuna muhehe mmoja hapa, shangilie jina lenye power la Yesu. Go. Niombe tusome kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 8. Ayubu sura ya 2 mstari wa 8. Wanapenda kusikia mtu mwingine akisoma kwa niaba. Naomba mtu anisomee hapo kwa niaba. Asante mchungaji, mpe mic hiyo nisomee hapo. Yes.
Neno la Mungu linasema, naye akashika kigae kujikunia, akaketi majivuni.
Yes.
Naye akashika kigae kujikunia, akaketi majivuni.
Yes.
Mstari wa 8.
Wa tisa na wa tisa mwanangu.
Wa 9 anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? 10
Huo wa tisa. Inua mkono wako mmoja nika fumba tu macho yako, sikiza maombi haya. Gwe tata, gwe mororo, gwe gwakisa, gwe mweru na mungishi, sumike kange kulijobe liso lyako kajobe n'abana ako syako tebakasimanya syose asisire mu ndumbura yako. Mungamu ya Yesu gwibeka mu myako gwe nsisya kajobe nemburukutu sya mundumbura syabo sikibuke gwe mponjoli fijo mundumbura syetu. Mungamu ya Yesu ngusuma. Sema unaweza kumwabudu Bwana pamoja na dhoruba. Nilitegemea ameni hapo. Ngoja nirudie tena, huenda hujanisikiliza vizuri. Unaweza ukamwabudu Bwana pamoja na dhoruba. You can still worship God in storms. Kiingereza inakaa vizuri sana hapo. You can still worship God in storms. Yani katika dhoruba bado ibada yako na Jehova inaweza ikaendelea katikati ya magumu, lakini bado viwango vya ibada yako vinaweza vikaendelea katikati ya kuachwa na watu, bado ibada yako na Jehova inaweza ikaendelea katikati ya watu kuwa na maswali na maisha yako, wewe bado ibada yako inaweza ikaendelea katikati ya watu kutokujua unafanya nini, wewe bado ibada yako inaweza ikawa inaendelea. Haleluya. Ngoja nijaribu kunyumbua tena, kuna mtu bado hajanielewa. Maana saizi hatuhubiriwi mahubiri ya aina hii. Tunahubiriwa mahubiri ambayo yanatuonyesha ya kwamba Mungu yuko mbali na sisi tuko mbali. Ili tumfikie Mungu lazima tumuone mtu ndio atupeleke kwa Mungu. Hapana, wewe ibada yako na Jehova inaweza ikaendelea hata kama ndoa yako.
Ina misukosuko, ibada yako inaweza ikaendelea. Hauhitaji kuwa na ndoa iliyonyooka ili ibada yako inyooke. Hapana, ibada zetu hazizuiwi na misukosuko ya ndoa zetu. Ibada zetu hazizuiwi na misukosuko ya maisha yetu. Ibada yetu na Jehova haizuiwi na uchumi wa maisha yetu.
Oh. Kuna mwehe mmoja anasumbuliwa na mapenzi bado hajanielewa. Ngoja ninyumbue nyumbue hapo anielewe vizuri. Haleluya. Maana kama kuna stress zinawasumbua
ndugu zetu leo ni mapenzi. Haleluya. Nataka niongee mapenzi ya kwako wewe na Jehova Shama. Mapenzi yako na wanadamu yanaweza yakakoma, lakini mapenzi yako na Jehova Shama hayatakiwi kukoma kwa sababu ya uchumi, hayatakiwi kukoma kwa sababu ya hela, hayatakiwi kukoma kwa sababu ya magonjwa, hayatakiwi kukoma.
Haya. Kuna mtu anasema nitamwabudu Mungu mambo yangu yakikaa vizuri. Hakuna siku yatakaa vizuri. Haleluya.
Kuna mtu anasema nitamwabudu Mungu nikipata kazi. Hautapata mwanangu. Wewe imarisha ibada yako na Jehova, maana kwenye ibada yetu na Jehova ndiko tunakopata ambavyo elimu ya kawaida haiwezi kutupa. Nimehubiri vizuri sana hapo, ngoja nijaribu kurudia. Kwenye ibada yetu na Jehova Shama, huko ndiko tunapata vitu ambavyo chuo hakiwezi kukupa. Kwenye ibada yetu na Jehova, huko ndiko tunapata maisha ambayo usomi wetu haujaweza kutupa. Kwenye ibada yetu na Jehova, huko ndiko kuna maisha yasiyo na kikomo. Kwenye ibada yetu na Jehova, huko ndiko kuna kicheko kisicho na kikomo. Kwenye ibada yetu na Jehova, huko ndiko kuna mpenyo usio na kikomo. Kwenye ibada yetu na Jehova, huko ndiko kuna furaha isiyo na kikomo. Watoto wa Katembo, mnanielewa? Shangilia jina lenye power.
Oh.
Kama ibada yako inaharibiwa na maisha, wewe haumwabudu Jehova mwenye pawa juu ya maisha. Wamjuao Jehova, maisha yanaweza yakaharibika. Hatuondoki kwa mtengeneza maisha, tunarudi kwa mtengeneza maisha, maana yeye anaweza akatengeneza vilivyoharibika vikanyanyuka. Kwa jina la Yesu nasikia nikutabiria hapa, kwa damu ya Yesu aliye hai, vitatengenezwa vilivyoharibika, vitatengenezwa, vilivyoanguka vitanyanyuka, na mimi naviona vinanyanyuka kwa jina la Yesu. Vitanyanyuka, vitasimama, vitatembea kwa kibali cha Jehova Shama aliye na neema. Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai.
Oh. Hebu sikia hii, haleluya. Hebu sikia hii. Hatuabudu kwa sababu mambo yetu ni mazuri. Barikiwa uliyesema amen. Japo sijakuona ningekupa buku. Haleluya. Haleluya. We are not just worshiping because we have a lot of money. No. We are not just worshiping because we have a house. No. We are not just worshiping because now we are employed somewhere else. Hatuabudu kwa sababu kuna mahali tumeajiriwa. Ndio unaingia unaabudu, ndio unaabudu, unakimbia na dhambi, unajitenga na mabaya.
Sisi tunaabudu madhabahu zitukatae, sisi tunaabudu. Marafiki watukatae, sisi tunaabudu. Wazazi watukatae, sisi tunaabudu. Hata ndoa yako ikiharibika, haitakiwi iharibu mahusiano yako na Jehova.
Nimehubiri kitu chenye nguvu hapo, maana kuna wachungaji wanawapalilia watu.
Umeachwa na mume? Kama umeachwa na mume njoo kwangu nikupe maombi, mume wako atarudi. Hata kama hajarudi, hata kama amekuachia watoto. Napenda kusema mimi nawapenda dada zetu wa Kinyakyusa. Dada zetu wa Kinyakyusa sisi hawafagi kwa mahaba. Unaweza usimwandikia I love you mwaka. Unaweza usimletee zawadi hata ya Valentini. Lenyewe litanenepa mpaka pua itanenepa.
Hata kama linakula nyanya chungu litanenepa tu. Hata kama linakula viporo utaona tu limenenepeana, utafikiri na milioni 700. Kumbe hapana. Wanajua furaha yao inatoka kwa Jehova, amani yao inatoka kwa Jehova, ushindi wao unatoka kwa Jehova. Wangapi asubuhi ya leo wanasema, Pastor, tuko tayari kusimama kwenye ibada yetu, hata kama mapenzi yamekauka, ibada isikauke. Hata kama message zimekauka, ibada isikauke. Hata kama mabusu busu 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 yamekauka, ibada isikauke.
Oh, nimehubiri vizuri mno. Hallelujah. Hallelujah. Praise team, mnanielewa?
Yani hata kama alikuwa anatumaga message kila usiku,
Ameacha. Hata kama alikuwa anasema usile, subiri. I'm coming, you just wait for me, we are eat together. Subiri usile, tule pamoja. Sasa hizi kila mtu anapiga cha kwake, mwingine kiporo, mwingine ukoko. Anaingia kwenye kabati la nguo, anakuita, njoo nionyeshe nivae nguo gani? Hata kama sasa hivi unakuta tayari kavaa jinsi, kachomeka na jezi, katoboka. Oh, yeah.
Nataka ibada yako na Jehova Shama isikauke. Nataka ibada yako, yani mashikamano yako, yani ushirika wako, yani mapenzi yako, yani hamu yako na Jehova Shama. Sijui kama kuna mama wa Kipare ananielewa hapa au anawaza marejesho kwenye vikoba. Kwa jina la Yesu ninaongelea mapenzi yako na Jehova Shama yasikauke.
Yes. Kiwa ni kisima kisichokauka. Ni sawa na kwenda Tukuyu kwetu ukaambiwa huu mto ulikuwaga na maji umekauka, thubutu. Huwezi kukuta mwanangu, nipe tano mwanangu. Haiwezi tokea hiyo mwanangu, kakuta nyumbani Tukuyu maji yamekauka. Sisi maji hatulipi bili na unayaacha amejifungulia anamwagika masaa 24. Maana ukifunga pressure yake ni kubwa, bomba itapasuka.
Yani anatiririka masaa yote. Nataka nipate watu hapa wanaosema leo ibada yao na Jehova haitazuiwa na maafa, haitazuiwa na dhoruba, haitazuiwa na shida, haitazuiwa na uchumi. Nikipata watu watano hao, shetani atatorokea kushoto, atatorokea kulia, atatorokea mashariki, na ibada zetu zitajaa, kwa sababu tuna watu waliochagua Jehova kuliko dhoruba. Tuna watu waliochagua Jehova kuliko shida. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Nataka nione watu walioachiliwa kwa jina la Yesu. Ibada yako ndio ushindi wako, ibada yako ndio kibali chako, ibada yako ndio jina lako, ibada yako ndio urejesho wako, ibada yako ndio milango yako mipya ambayo hujawahi iona inafunguka kwenye ibada yako. Wewe endelea kuabudu, endelea kusema anajua Jehova, endelea kusema atafanya Jehova, endelea kusema atatenda Jehova, endelea kusema yupo Jehova. Kwa jina la Yesu, madhabahu zitapasuka, waliokukataa watakutafuta, waliokuacha watakuita, waliokususa. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Tunaabudu tu, hata kama unaona watu hawakuelewi.
Tunaabudu tu. Nilipookoka wenzangu walihisi nimerogwa, maana waliona jamaa huyu ndio anajua sana kusokota ganja. Saizi haonekani hata kutusokotea ganja. Zamani tulikuwa tunatumia risi na ile, watoto wa kitaa ambao mpo hapa, risi na ile unachukua karatasi la spoti unalitingisha, alafu unalichukua kidogo kidogo, alafu ndio unasokota ganja ukipiga hapo. Mahali penye tambarare unahisi kama umetumbukia kwenye shimo. Ilikuwa ikitokea dili ya kuiba, mimi wa kwanza kuingia. Ndugu yangu Ansi yuko pale, sisi kwetu Mbeya wanalima mahindi kwenye mlima. Mimi nilikuwa na mambwa yangu madogi yako hivi, naenda nayo milimani huko, hata kama ulipewa kulinda hilo shamba unakimbia, vuna mahindi ya watu yote. Lakini leo tunavaa smart. Utafikiri tulizaliwa na baba paroko, kumbe wapi? Mimi nimezaliwa na baba mwenye wake watatu, na nyumbani sijawahi ona Biblia wala kitabu cha tenzi wala kusikia mtoto amebatizwa, sijawahi ona. Kwa hiyo nilipookoka wenzangu wakahisi jamaa amerogwa, mbona amekuwa mpole ghafla? Sisi ndio tulikuwa mabingwa wa kucheza disco dance. Unaingia Mount Livingstone, unaingia RTC Club, unacheza kama mashine, yani mwili unatingishika, utafikiri umepigwa na umeme yani. Ndio maana mimi siwezi kucheza kama wanakwaya. Nitakuwa namdanganya Mungu. Mimi kucheza najua. Asante kwa makofi hayo wanangu. Hallelujah. I know how to dance. So I have to dance. Hallelujah. Kwa hiyo wenzangu wakaona kama nimebadilika, wakahisi jamaa amerogwa. Kwa hiyo wakawa wanajipanga wanikamate, kwa sababu nilikuwa na manguvu, wanipeleke kwa mganga. Akanifungue mganga. Nilipogundua nikawaambia mimi nimeisha rogwa. Hamna haja kunipeleka kwa mganga, mnapoteza muda. Nimeshampata mganga. Wakajua nitawaelekeza labda Sumbawanga, labda wapi. Wanakuta nawaeleza vitu ambavyo havijumuishi wala havieleweki. Msera nondo, unaanza kuwaambia mganga wangu ni Yesu. Jamaa walicheka wote wakaisi. Ndio tumesema jamaa karoga. Karoga. Haleluya. Kwa hiyo nilipita kwenye kipindi kikama. Ndio maana nimesoma haya maandiko. Mke wa Ayubu alijua kila siku ni kicheko ndio ibada. Alijua kila siku ni mabusu ndio ibada. Na wengine msipokaa kwa amani na wake zenu ndio hata mafungu ya 10 unaacha kutoa. Pastor, mbona umetamka kidogo hiyo inatoka kwa sauti sasa? Pastor, umeizuia hiyo, utakiwa uinyoshe tu. Mafungu ya 10 ni ibada yetu na Jehova. Huyo unaishi naye ni mwanadamu,
Anaweza akaghafirika. Kughafirika kwake kusikughafirishe. Ibada yako na Jehova inatakiwa iendelee. Acha watu waghafirike, lakini ibada yako lazima iendelee. Ndio maana Biblia inasema, tazama mtu anaenda zake akilia, huku akichukua mbegu zake. Yani analia but he's still moving. I like that. Analia huku anaenda, analia huku amechukua maganda ya kwenda kupanda. Yani kinachomliza akizuia yeye kwenda, kinachomuumiza akimfanyi yeye ayatupe maganda yake, bado anayo. Kama anaimba bado anaimba, kama anatoa bado anatoa, kama ameshikamana na pasta bado ameshikamana na pasta. Watu hawamtaki yeye, bado ameshikilia, anaenda. Tazama atakavyorudi, pumbavu zao waliomcheka, atarudi na kelele za furaha, kwa sababu hakupoteza chochote alichobeba kwa sababu ya masumbuko. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Nataka ibada yako ikasimame.
Tuna kizazi cha wahubiri wapumbavu sana, wametuharibia ibada. Anamwambia mtu kwa sababu ana majaribu, anamwambia wewe una mashida, madhabahu yako imechafuka, mpaka tuisafishe ili usiwe na majaribu. My brother, Salvation is about persecution.
Wokovu ni kukataliwa.
Wokovu ni mateso. Wokovu ni kusimangwa. Asije akakudanganya mtu kasa huo wokovu na uabudu na majaribu kiasi kuachana nao. Mungu wetu haonekani unapocheka. Mungu wetu anaonekana tunapofinywa. Kama kuna mahali Wayahudi walimuona Mungu ni pale ambapo Goliath amesimama,
Alafu hakuna mtu anaweza kujaribu kupigana naye. Alafu hapo ndio Jehova anasema this is my match now. Hii mechi sio ya Yanga na Simba, hii mechi ndio nasimama. Unapokuwa kwenye dhoruba ndio Jehova, ayayaya, ndio Jehova anachomoka. Na ili wajue tunaye Jehova, acha watu waone tuko kwenye mapito, maana baada ya muda watatuona tumetoka kwenye mapito, alafu tumesimama na Jehova aliyetuita. Kwa jina la Yesu, pokea neema na kibali cha Jehova cha kusimama kwenye mapito, cha kutoboa kwenye mapito. Pokea kwa neema ya Jehova Shama, miungu ya Kibena ikuache kwa jina la Yesu, ukapokee power. Kuna watu watakufa kwenye majaribu, lakini wewe you will never die. Haleluya. Hautachoshwa, watakuona ndio kwanza kama unakula mahindi kila siku, kumbe unakula matembele na bamia. Kwa jina la Yesu aliye hai, Jehova akakuimarishe, Jehova akakuweke super, Jehova akakupe kibali, Jehova akakupe maisha. Majaribu yako ukawe mlango wako, majaribu yako ikawe njia yako, majaribu yako ikawe misuli yako, majaribu yako ukawe mpenyo wa maisha yako.
Haleluya. Unaweza kumwabudu Bwana pamoja na dhoruba. You can still worship God. Umefeli form 4, you can still worship God. Wazazi wamekuacha, you can still worship God. Watu hawakuelewi kanisani, you can still worship God. Kuna mahali nilienda walininyanyapaa kwa sababu nilifika pale nimevaa ndara jinsi na jezi ya Arsenal. Wakasema huyo sio pastor. Yaani wenyewe jezi ya Arsenal eti ndio upasta. Sasa upasta uko kwenye jezi ya Arsenal. Jezi ya Arsenal inahusiana nini na upasta? Yaani ukivaa masuti haya ndio unaonekana wewe pastor. Mbona hata Diamond anatembea na watu wamevaa masuti? Haya masuti tunavaa tu, tai tunavaa tu. Na tunavaa kuwaridhisha warokole, maana tusipovaa tai mnatuona hatuna upako. Mnaamini sana kwenye tai. Warokole tai wanaamini sana tai. Ndio maana wale wachungaji wa Moraviani wakafanya design ya kuweka mashuka meupe. Meupe. Ukimwona unaishi na yeye mweupe rohoni. Kumbe wapi? Zuia kikomo. Kuna mtu alikuwa anatoa sadaka lakini akipita kwenye mapito anaacha kutoa sadaka. We have examples in the Bible. Watu wa Mungu, they were unstoppable. Unajua kwa nini Mungu alionekana kwa watu wa zamani? They were not prayer warriors. Hawakuwa mahodari wa kuomba. They were unstoppable. Yaani walichosimamia hata uwaambieje wanasimamia. They were unstoppable. Au unakosea mzee wa kanisa? Hawakuwa wanaomba hivyo kwamba hivyo walikuwa wanaomba wanahubiri kama sisi. Wanahubiri wapi? Unaweza kusoma kama walivyosoma Katembo. Umeenda si wapi, si wapi, si wapi. Mimi hela hizo ningekusanya zote ulizosomea wewe. Maana mimi akili ya shule sina, ningekusanya mahela yote aliyosomea Katembo, ningeenda kununua maspika. Maana mimi nataka ibada yangu muziki unakuwa unalia utafikiri yumo nani si yumo nani. Kengele kanalia ngwe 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 kengele lakini wa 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 wa. Yaani sijui nitakuwa na muziki wa aina gani hata sielewi. Yaani nitakuwa na muziki wa ajabu yani ngwe ngwe ngwe. Yeye akachukua mahela yote yale kwenda kusoma. Haleluya. Nataka ibada yako na Jehova isizuiliwe kwa sababu mwanaume hakuelewi. Mwanaume hatakuelewa, achana naye asikuelewe, akuelewe Jehova. Atakukuta mbele umesimama na Jehova. Don't be confused because of men. Usichanganyikiwe dada, mimi toka amenioa. Acha. Unaacha hata kupaka wanja. Unaacha hata kujisugua miguu dada. Unaacha hata kuoga.
Unasema ndio nitamkomesha hata saruni naacha kwenda, unajikomesha wewe. Yaani akianza kukuona ndio umeanza tena na kuchakaa, ndio bye bye. Wewe oga. Kama unaweza kuyebo yebo, yebo yebo. Sugua. Kama unaweza kuchomeka,
Chomeka.
Akija mpaka nauliza hivi unapendeza unaenda wapi? Kama mimi niliyekuoa sikupendi na bado unapendeza. Ndio utaona mtu anasoma gazeti masaa yote yuko hapo hapo nyumbani, hatoki nje wala wapi, aibiwe nani? Haleluya.
Nataka ibada yako na Jehova ikaimarike. Ibada yako ya kutoa na Jehova ikaimarike. Ibada yako na mafungu yako kwa Jehova ikaimarike. Ibada yako ya kuomba na Jehova ikaimarike. Wangapi wanasema Pastor Chapa tumekuelewa? Wangapi wamenielewa? Simama juu kwa miguu yako, alafu pigia Yesu makofi mengi. Sema nimeelewa, nimeelewa. Ibada yangu na Jehova nimeelewa. Ibada yangu ni mimi na Bwana. Haijalishi nani hanielewi, mimi acha Jehova nielewe. Hata mimi Chapanyota nimechagua Jehova nielewe. Acha wasomi wasinielewe, lakini Jehova akinielewa inatosha. Akisema Jehova unaenda, naenda kwa jina la Yesu. Akisema Jehova utatoboa, natoboa kwa jina la Yesu.
Ukiwa umesimama juu namna hiyo, nataka nikaombe hapa. Nataka nikaombe. Nataka nikaombe. Nataka nikaombe. Na ninaamini maombi haya kwa sababu ya ibada na tuna ibada nyingine hayatakuwa marefu sana, lakini ninakuandaa kwa ajili ya the powerful convention, kongamano lenye power. Yaani itakuwa ni ya uamsho haijawahi tokea. Kongamano moja hivi we are going to have at this place. Tunaenda kuona kitu hapa super power, very special. Haujawahi sikia. Yaani mahubiri nitakayohubiri mwanangu hautawahi yasikia. Yaani hujawahi, hautahisi hata kuna mahali jamaa amekopi. No. Mimi ni msela mwanangu, nilikuwa nachoma ganja, siwezi kukopi. Haleluya. Nimeitwa na Jehova. Haleluya. Inua mikono yako juu tuimbe wimbo huu alafu nitakuombea. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wa uzima, Baba tunakuabudu. Jehova Shama, Baba tunakuabudu. Mungu wa milele, Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Oh, Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Haleluya. Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Haleluya. Tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Oh. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana kwa maneno yako. Mwambie Bwana wewe ni Mungu wangu. Mwambie Bwana wewe ni maisha yangu. Mwambie Bwana wewe ni tegemeo langu. Sema maneno haya ninayokupa kama huna maneno ya kuyapata. Sema Bwana wewe ni tumaini langu. Wala usikemee, usikemee pepo, usikemee pepo. Sema Bwana wewe ni tegemeo langu. Sema Bwana wewe ni maisha yangu. Sema Bwana wewe ni kibali changu. Sema Bwana wewe ni uzima wangu. Hebu tamka maneno hayo, tamka maneno hayo. Mwambie kitu Bwana. Mwambie Bwana ninayeweza yote katika wewe. Mwambie Bwana wewe ni mwamba wa maisha yangu. Ongea jambo hapo, tamka kitu.
Hapo kwa jina la Yesu. Sema neno zuri hapo. Mwambie Bwana sitakuacha. Mwambie Bwana sitakuacha. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nifungue. Mwambie Bwana niponye. Usinyamaze, kuna watu bado wamenyamaza. Hapana, usinyamaze. Usinyamaze, ongea kitu kwa jina la Yesu. Ongea kitu kwa damu ya Yesu. Ongea kitu kwa neema ya Yesu. Ongea kitu kwa uzima wa Yesu. Ongea kitu kwa afya ya Yesu. Ongea kitu kwa ushindi wa Yesu. Katikati ya magonjwa ongea kitu. Katikati ya umaskini ongea kitu. Katikati ya kuchoka ongea kitu. Katikati ya kukata tamaa ongea kitu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ongea kitu. Baba anakusikiliza. Baba anakusikiliza. Ongea kitu kwa jina la Yesu. Mfalme anakusikiliza. Ongea kitu kwa neema ya Bwana. Baba amefungua masikio yake kukusikiliza. Ongea kitu kwa damu ya Yesu. Maneno yako yana power kuliko maneno ya watu. Maneno yako yana uhai kuliko maneno ya watu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ongea kitu kwa damu ya Yesu aliye hai. Ongea kitu, tamka kitu, tamka kitu. Kwa jina la Yesu ninakuachilia. Kwa jina la Yesu ninakuweka kwenye wingu jipya. Kwa jina la Yesu ninakuweka kwenye njia mpya. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ukaachiliwe kwa kibali cha Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa nguvu za Bwana, kwa mafuta ya Bwana, kwa mpenyo wa Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni mahubiri na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota katika madhabahu ya kanisa la TAG Deliverance Mission Center Tabata Segerea Chama, chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Bonaventure Katembo, profesa huyu, na moja kwa moja ni kupeleke madhabahuni kwa Profesa Katembo.
Wakati tumesimama, tutaimba wimbo huu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Mtazamaji, huyu ni Profesa Bonaventure Katembo, mchungaji kiongozi wa kanisa la DMC.